Wachezaji wa Al Ahly Tripoli hawatalipwa mshahara miezi 2 kisa matokeo mabaya. Unaambiwa Al Ahly Tripoli baada ya kikao cha muda mrefu imeamua kusimamisha mishahara ya wachezaji wao kwa miezi 2 kutokana na matokeo mabaya na matokeo ya timu katika wiki za hivi karibuni, ambapo timu hiyo iliweza kupata matokeo mabaya dhidi ya mnyama mkali kutokea Tanzania Simba Sport Club, ambapo wakati wa kuwania kuingia kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilikutanisha klabu ya Simba kutoka Tanzania na Al Ahly Tripoli ya Libya, ambapo mkondo wa kwanza Simba waliweza kutoshana nguvu ya kutoa sare bila hata kufungana, lakini kwenye mkondo wa pili ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ndipo Simba kaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, ambapo klabu ya Al Ahly Tripoli ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao lake dakika 17 kupitia kwa Mabululu, ambapo waliweza kupata goli, lakini baadaye Simba walikuja kasawasisha, lakini na kuongeza magoli mengine mawili. Lakini baada ya kikao hicho kizito ambacho kimefanyika na viongozi wa Al Ahly Tripoli, wameweza kuazimia kwa kudai kwamba wachezaji hao wamesimamishiwa mishahara kutokulipwa kwa takriban miezi 2 kutokana na matokeo hayo mabaya ambayo yamesababishwa na klabu ya Simba. Hivyo hawatalipwa mishahara hiyo kutokana na matokeo mabaya ya wiki za hivi karibuni, ambapo moja kwa moja wamedhihirisha kwamba ni ile ambayo waliweza kucheza kunako klabu ya waliocheza na klabu ya Simba kwenye kuania kuingia kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo waliweza kuondoshwa kwa fedhea au kwa aibu baada ya kukubali kipigo cha goli 3-1 dhidi ya mnyama mkali kutokea mitaa ya Msimbazi, ambapo sasa wachezaji hao watatumikia klabu hiyo wakiwa wanachukua posho, lakini hawatachukua mishahara yao kwa kuwa wamesimamishiwa mishahara hiyo mpaka pale watakapojirekebisha kutokana na makosa ambao waliweza kuyafanya mpaka wakaruhusu kuondolewa kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho ambayo wao walikuwa na matumaini mengi. Ikumbuka kwamba katika klabu ya Al Ahly Tripoli kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa takriban bilioni 4 ambaye anajulikana kama Mabululu. Mabululu ndiyo mchezaji ambaye alikuwa ategemea kwa kuwa amesajiliwa kwa pesa nyingi sana, bilioni 4 za Kitanzania.